Shuhudia watani zako leo.
Yeah.
Isivyo bahati wamemaliza mchezo kwa kutokupata ushindi na wameshindwa kwenda robo finali.
Kabisa kabisa.
Umepokeaje hii?
Okay. Kiwana michezo nimejisikia vibaya kwa sababu tulitamani wote Simba na Yanga tuende mbele kwa sababu hii inakuwa ni tunu kwa taifa letu la
Hamna huyo msimuoji bwana. Msimuoji.
Kizalendo.
kizalendo. Ila ikija kwa utani kwa design moja na nyingine naweza nikafurahi, lakini walikuwa na uwezo Yanga kusonga mbele. Shida ni kwamba Mwarabu akishakutangulia na akijua amekutangulia ni ngumu sana ku unlock. Kwa hiyo Mwarabu alichokuwa akifanya MC Alger ni kuziba yale magap, ni kuziba zile njia ambazo Simba kama nani, sorry, kwa sababu ni mwana Simba, Yanga kama Yanga, of course, Yanga kama Yanga walishindwa kutumia zile mbinu.
Chama lako linakujia kichwani.
Yaani walikuwa watafuta jinsi ya kuunlock zile njia na kupenetrate na kuweza kufunga ile magoli. Lakini Mwarabu alikuwa atafuti goli, alikuwa atafuti ushindi. Mwarabu alikuwa anatafuta draw tu. Na ndicho kitu ambacho Mwarabu ameweza kukifanikiwa mpaka sasa hivi.
Sawa sawa. Kwa kijumla kwako wewe sasa burudani.
Naweza nikasema burudani kama kiutani wa utani wa jadi, lakini Kitanzania kizalendo kama mwanaspoti najisikia vibaya kwa sababu sote mmoja wote tulitamani kusonga mbele kwenye robo finali, kupeperusha bendera ligi yetu ya NBC, kwa sababu at the end of the day hii ni ligi yetu ambayo tunaipambania na kwa siku kwenye viwango ligi yetu inakuwa kubwa zaidi, lakini mmoja akisonga mbele na wengine wakibaki nyuma inakuwa haileti mantiki. Lakini all in all niwaambie tu Yanga ndugu zangu, mwakani tupo, mwakani mnaweza mkasogea mbele na mkaweza kupata ushindi na kufanikiwa zaidi yani.
Kesho nyinyi hamji hapa. Mwembe Yanga kwa sababu mmefungiwa. Kwa leo umekuja kupata burudani yako ya mwisho.
Ya leo bwana, sababu ile na mimi nimesema leo ningoja nije kucheki kandanda. Mimi ni mwana sport. Ukiacha mshabiki wa Simba kindakindaki, lakini wacha leo nije kutazama mpira kwa sababu niko sina kitu cha kufanya. Nikisema moja nicheki kwa sababu leo mtu yoyote ni lazima angeangalia mechi ya leo, awe Simba awe Azam awe mtu yoyote, lazima angeiangalia mechi ya leo kwa sababu kila mtu leo alikuwa anatafuta ushindi hapa. Mwarabu alikuwa anatafuta ushindi au draw, lakini Yanga alikuwa anatafuta ushindi ili kusudi asonge. Kwa hiyo tulitegemea kwa sababu Yanga yuko nyumbani, kulikuwa bonge la mpira na alichezwa mpira mzuri sana, lakini kwa akili za Mwarabu MC Alger aliweza kujua nini cha kufanya ili kulinda ule ushindi wake na kuzidi kusonga mbele. Na tumeona at the end of the day mechi imeisha hivyo na Mwarabu amesonga mbele.
Mechi imeisha hivi. Mimi nikupe wewe hongera.
Asante sana.
Lakini mimi nakupa wewe pole.
Asante, asante sana.
Pole sana. Kwanza matokeo yamekuwa magumu kiasi gani kwa pekee?
Asante sana. Matokeo yamekuwa magumu kwa sababu ilikuwa ni surprise. Of course sisi tumejiandaa vizuri kama mashabiki 100%. Wachezaji nao walijiandaa, lakini kidogo naona labda walifanya mazoezi makali sana. Ndio maana tumeweza kuona, yes, ndio maana tumeweza kuona wachezaji wameanza na tempo ya chini na wala hawajaweza kuchange.
Mazoezi yalikuwa makali
Yani tumeona wamecheza tu ile kawaida. Maybe kwa sababu ya kuwa nani wamekuwa wind na mpinzani. Mpinzani inaonekana alikuwa vizuri na kocha labda alishindwa kuona namna gani ya kuchange ndani ya game pale nini cha kufanya. Of course pia kuna nafasi tumepata nyingi. Upande wetu wa kushoto umekuwa ni mipira mingi imetumika upande wa kushoto. Alafu ilikuwa transformed kwenda kulia kama ikishindikana kupiga cross, lakini Boka ana matatizo, lakini bado nilikuwa naona kama amepiga mipira ya aina moja karibu 20, yani ambayo ni vile vile. Kwa hiyo wale jamaa wamekuwa waenda wanajua wanapiga juu, wanaruka, wana block, mpira unaishia pale. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kidogo labda maybe next match ambayo labda ni ya ligi ajaribu kuingia kwenye box kwa nguvu, kwa sababu mtu akikuzoea kwamba wewe touch zako zinakuwa ni the same dakika 90, hiyo ni mbaya. Hata coach pia anatakiwa amkumbushe a change.
kabisa.
Kwa upande mwingine sisi kama mashabiki tumeonyesha kwamba tuko well matured kwenye game.
Mmepokea hii vizuri.
Tumepokea vizuri kwa sababu ni mpira na hatuwezi kuanza kupigana na hatujaja kupigana, tulifuata burudani. Mpira umechezwa hivyo, ndo matokeo yamekuwa hivyo. Kwa hiyo tumeacha matokeo yenyewe yameongea, sisi tena hatuna la kusema.
Bana, pole sana.
Thank you very much.
Baada ya kushuhudia mchezo wa leo kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao uliomkutanisha MC Alger dhidi ya Young Africans. Ni mwendelezo wa kutafuta maoni ya wadau wa michezo, watueleze walau kile ambacho wanaweza kutuambia baada ya kushuhudia dakika 90 zikitamatika kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Bana mdau, vipi hali kiongozi?
Mimi kuongea siwezi, sababu nitaongea maneno mabaya. Nitaongea maneno mabaya.
Kidogo. Mimi nipo hapa kukusaidia.
Hamna. Mimi nitaongea maneno mabaya.
Mimi nipo hapa kukusaidia.
Unajua mimi mpira nimecheza, nitaongea maneno mabaya, watu wa Yanga watanipiga bure, sitaki kuongea.
Wewe former player, mchezaji wa zamani wewe, goalkeeper.
Mpira nimecheza mimi goalkeeper.
Mwaka gani ulikuwa unazima?
Mimi medaka 97 Tanga, African Sports.
97. Okay.
Mimi medaka Duncan Mwamba, Miss Makene, mimi goalkeeper, lakini mimi nitaongea maneno mabaya. Mimi sitaki kuongea.
Bana pole sana lakini.
Yaani kuhusu mpira hapa kuna mpira wa Mazingaombwe nimemaliza.
Hamna?
Hakuna mpira hapo, ilikuwa ni mazinga ombwe.
Mazingaombwe.
Mimi nimetoka uwanjani kwa dakika 15 mpira hujamalizia.
Dakika 15.
Niko nje peke yangu hapo. Waulize watu wote, gari yangu gari yetu hapa. Dakika 15 mimi niko nje. Kwa hiyo mpira huu ni ujanja uja. Nimemaliza mimi na zangu Sinza.
Mbona mapema sana dakika 15? Shehe wangu.
Nilijua hakuna goli, si mazinga, unajua maana mazinga ombwe bro.
Ako ulishaona kuona ile zingaombwe ile.
Hakuna kitu. Mechi imechezwa hii bro.
Sawa. Lawama apewe nani?
Uongozi.
Uongozi.
Hatuthamini sisi wapenzi wao, tunapoteza muda wetu, tunapoteza masaa yetu, nauli, manima, gharama kama hivi tunakodi gari, wametuongopea, wachezaji kufunga magoli hawataki, wanacheza chini ya kiwango, mtu yeye na goli anazugazuga, yani ujanja ujanja.
Mechi imechezwa na nani? Umeniambia hapo mechi imechezwa na nani? Sina Yanga.
Mcheza na Yanga ndio, lakini chini ya kiwango, yani ujanja ujanja. Si unajua maana mazinga ombwe?
Wewe umeonaje sasa? Maana sio tunaona Msacha, tunaona Yanga.
Mazinga ombwe. Mazinga ombwe.
Wewe umeonaje mazingaombwe?
Yanga wangeamua hii mechi wangeitaka. Sisi tuliwafunga Bulls Dad, wana uwezo mkubwa wale, tulita chuma 4 hapo.
Chuma 4 ndio nakumbuka.
Bulls Dad na hawa Bulls Dad wana uwezo kuliko wao MC Alger. Kwa tunakula chuma kibao, lakini watu hawakuitaka, wachezaji wa Yanga hii mechi hawakuitaka.
Okay.
Hawakuitaka hii mechi.
Kwa hamasa ambayo yote ilifanyika.
Tumepoteza magharama, wengine tumetoka mbali na nini. Lakini mechi wachezaji wa Yanga hawakuitaka. Viongozi wetu hawajatutendea kitu kizuri.
Sogea mbele. Tumalize kwa hili kwa haraka haraka sana.
Wewe unanitafutia lawama.
Mimi sikutafutia lawama. Mimi nataka maoni yako, si mdau wa michezo.
Unanitafutia lawama.
Goalkeeper wa zamani, African Sports kwa timu kubwa ujue.
Gari inaniacha, mimi naondoka.
African Sports timu kubwa. Bana, msubirini mwandamizi, msubirini dakika moja.
Gari inaniacha. Gari inaniacha.
Dakika moja. Chochote cha kuambia uongozi wa Young Africans.
Wasitufanyie hivi kipindi kingine. Hamasa zao namna hiyo, wakitufanya hamasa namna hii sisi tutashindwa kuja. Sio kitu kizuri, hawatufanyia fair. Mechi kubwa kama hii tutarudi vipi majumbani kwetu? Tunarudi vipi nyumbani? Wenzetu Simba ameingia robo. Sisi tunashindwa kuifunga timu mbovu.
Na kesho wanacheza.
Timu mbovu hiyo hapo. Tumeshindwa kuifunga timu mbovu hiyo. Yanga wangeitaka ile mechi, wale walikuwa wanakula hata goli 5 wa jamaa, lakini Yanga hawakuitaka.
Pole sana.
Wachezaji wametuua.
Pole sana.
Haina noma ndugu yangu.
Sawa.
Haya.
Bwana, hayo ni maoni ya baadhi ya wadau wa michezo, mashabiki wa Simba wamemsikia hapa. Mashabiki wa Young Africans pia wamezungumza. Yote ni kwa kile ambacho kimetokea na dimba la Benjamin Mkapa, dakika 90, 0-0, Mwarabu anafanikiwa kwenda robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.